Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Tomenza aka Baba Delta aka Bikonde. Nimeokoka, Kristo ni Bwana mkombozi wa maisha yangu. Naenda katika kanisa la Baptist area za Mkenge, mchungaji wangu akiwa ni Harrison Garama. Jumapili ya leo mi nimeokoka, nampenda Mungu kwa yale ambayo ametenda nyumbani mwangu, hakika ni ya kushangaza na ya ajabu. Amenipa afya mimi, mke wangu, mtoto wangu, tunafurahia wokovu wa baba yetu Yesu Kristo. So ningependa kushauri vijana wenzangu ambao bado hawajamjua Mungu, hawajamjua Yesu, ningependa tu kuwapa ushauri wakaweze kumtambua huyu Yesu Kristo, pia awe Bwana mkombozi wa maisha yao. Ni kwa sababu nimeona faida kubwa sana nikiwa kwa Yesu, na Yesu hajawahi niaibisha. Toka nimjue 2000 and, no, not 2008 but 2018 nilimtambua Yesu Kristo kama mkombozi wa maisha yangu nikiwa kanisa la Deliverance. Niliongozwa na sala ya toba na Bishop Gideon Mbabu. Deliverance iko pale Mlolongo, hiyo ni Nairobi, Mlolongo pale, hapo ndio nilimjua Yesu Kristo. Na toka hapo mpaka leo sijawahi aibika nikiwa kwa Yesu. Ni kwa sababu ananitetea, ananiongoza na ananilinda. Kwa hivyo ningependa kuwapa ushauri vijana wenzangu, kabla haujaharibikiwa sana kwa maisha yako, ninakusihi umjue huyu Yesu Kristo, umuonje tu, halafu utaniambia kama utaendelea ama utarudi nyuma. Lakini niko na imani ya kwamba ukimuonja hivi, ukionja utamu wake, utatamani ungemjua kitambo. Amen. Kwa hivyo mimi niko na ushuhuda mkubwa sana kwa sababu amebadilisha maisha yangu. Sikuwa hivi. Nilikuwa mtu wa kuhangaika, lakini saa hii toka nimjue mimi sio mtu wa kuhangaika. Ni kwa sababu ananitetea kila wakati. Nimuitapo Mungu ananiitika. Yep. Kwa hivyo sina mengi mimi ya kuongea, ila tu kuwapa ushauri ya kwamba Yesu Kristo anaweza. Mjaribu Mungu naye utamuona. Atakutendea wewe na familia yako. Haijalishi unapitia mangapi, haijalishi ni mangapi umepitia, haijalishi ni vita aina gani unapigwa na ibilisi mwovu shetani, lakini ukimwamini Yesu Kristo na kutii amri zake na kuzifuata njia zake, hakika utakuwa umepata tumaini maishani mwako. Kwa hivyo mimi sitaongea mengi, yangu tu ni hayo kidogo, kuambia utamu wa Yesu, kuhubiri hizi habari njema za Yesu Kristo. Ni kwa sababu alisema, mkinijua mimi, ambieni hata wale wengine pia nao wakanifahamu, ili njia iwe moja ya kwenda mbinguni. Kwa hivyo mimi sina mengi, yangu ni hayo tu. Nawatakia siku njema nyinyi nyote na familia zenu. Amen. Mshinde salama.